Mtoto huyu wa kwangu amezaliwa hivi, hana mikono wala miguu. Changamoto ya kumlea ni ngumu kwa sababu hata ukimbeba haviwezekani, ukimkalisha chini haviwezekani. Ndio maana hata changamoto ya kumlea ngumu, sababu hata kwenye kulima huwezi kumwacha, ukienda kwenye kulima, hata kwenye kutafuta hela kwa mfano hivi biashara haviwezekani kumwacha. Mtoto ambaye ulikuwa unamwachia mwenzake ni ule kifano nakaa chini hapo, namwambia cheza na mwenzako, sasa huyu hawezi kukaa. Ndio maana tunaomba kama serikali inaweza tukusaidia. Mfano hivyo kama mtu anaye nani hii akitokea kama hivyo wa kuleta kifano kitu cha kutembelea, msaada ni wowote. Samia Suluhu Hassan, nakuomba mwenzangu, hali kama hiyo unayoiona huyu mtoto mwenzangu, kama unaweza kumsaidia na mimi mzazi mwenzangu, hata wadau wengine wenzangu wako pembeni, najitokeza kumsaidia kama pesa kama hivyo, kama ni elimu mtoto wangu aende akasome kama hivyo, ulezi kusaidia vyote.
Ulezi.
Sababu mtoto hakai, umkalishe kwenye miguu, umlaze kwenye kitanda. Ndio maana sasa tunaomba msaada. Ulezi ni mgumu, na wao wenyewe hali ni mbaya. Watu wawili, huyu mwenzie akitoka kama ni biashara huyu anafanya. Sasa huyu hana biashara yoyote, hata mia haingizi. Huyu naye kwenye matembezi akitembea kwenye kutafuta, kuja anakimbilia aje ampokee mwenzie mtoto. Sasa huyo si mtoto ambao anatakiwa alishwe. Sasa ni mama mtu, baba mtu, watalishwa wote, kwa sababu hawana kazi yoyote inayoingiza hela. Sasa.
Samia tunaomba. Mimi niko katika shughuli zangu, katika matembezi yangu, lakini nimekutana na changamoto katika biashara zangu. Nimekutana na mtoto ambaye anatia hata huzuni, yaani anasikitisha sana. Kwanza wazazi wake wenyewe walivyo, wanatia hata imani, wanatia huruma. Mtoto mwenyewe anatia huruma, sio kukaa chini. Mtoto sio wa masaa yote wanadai wao ni watu wa kubeba migongoni tu. Kila atakapoenda anasema nikienda shamba mimi mtoto wangu sina, siwezi hadi nimlaze chini. Nikisema niende kwenye maji mtoto nimlaze au nimtafute baba yake nimwachie mtoto mimi ndio niende kwenye maji. Mtoto naye mama naye asipoenda kwenye maji, baba aende kwenye maji, mama inabidi abaki tena abaki na mtoto. Kwa hiyo changamoto ni kali sana, sema maisha yetu si ni magumu. Hata nikisema ngachume mboga mtoto akiwa mgongoni siwezi. Maisha yetu ni magumu sana. Kwa hiyo wanaomba msaada, tuomba Mama Samia umsaidie huyu binti pamoja na wote waliokuwepo wanaosikia historia hii. Tuwaomba jamani, msaidieni huyu binti pamoja na sisi wenyewe tufanye juhudi tumsaidie huyu mwanamke mwenzetu.